Alienda kwenu siku sita. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he would memorize, we were very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema, hey, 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 hey. This man called a community, a community that has pride, a community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He conned all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu. Na mimi Riggy G. He conned all of us. Alikuwa anakuja, oh, Mwathani agocwo. Sasa amekuja kwenu, msangalele. Mwimalamu. That is the same script.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza mtazamaji, naomba tuchukue sekunde yako moja ama zako mbili. Uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni, uniambie maoni yako ni gani, na pia usisahau kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao umeipata, nimeweka inakuwa vizuri na rahisi kwako hata nawe kupata. Na vyema tu pia uniambie unatazama ukiwa uko Kenya, uko pande gani ya Kenya. Na iwapo uko sehemu za nje ya nchi pia uniambie uko nchi gani na mambo itakuwa sawa. Sasa wacha niseme hivi ya kwamba unaona sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza akampa William Samoei Ruto pressure. Hakuna mtu ambaye anampa William Samoei Ruto pressure kama Wamunyoro. Rigathi Gachagua. Na nilisema hivi ya kwamba an idle Rigathi Gachagua is very dangerous. Na kama kuna makosa ambayo William Ruto alifanya ni kumtimua Rigathi Gachagua, kwa sababu unajua Rigathi Gachagua ni mtu ambaye haezi akanyamaza. Jinsi ambavyo anajiita truthful man, hakuna jinsi ambavyo anaweza akanyamaza. So William Ruto alijikaanga, jinsi ambavyo wanasemaga kwamba nguruwe hujikaanga na mafuta yake. So William Ruto alijikaanga mwenyewe kwa kuchangia kumtimua Rigathi Gachagua afisini. Sasa jana kwa wale ambao kuna baadhi ya watu walitazama na wengine pia hawakutazama. Kwa wale ambao walitazama kile ambacho kilifanyika wakati ambapo DAP walikuwa na launch party, hiyo ni chama chake Eugene Wamalwa, ambayo ilihudhuriwa na watu kama Senator Onyonka wa Kisii, kina Peter Salasya, Kalonzo Musyoka alikuwepo, watu walikuwepo, Rigathi Gachagua pia alikuwepo. Mliona yale mambo ambayo yalifanyika. Kina Malala pia walikuwepo. Rigathi Gachagua aliwaambia watu wa Western ya kwamba nyinyi ni vyema sana mmesoma kutoka kwetu, kwa sababu ya huyu jamaa ni muongo sana. Kile ambacho huyu jamaa alitufanyia jamaa alikuja na akajua barabara zote. Jamaa alikuja akajua barabara zote akatudanganya sisi. Nataka tusikie jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anazungumza.
Because mimi naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you. Alienda kwenu siku sita. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he would memorize, we were very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema, hey, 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 hey. This man called a community, a community that has pride, a community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He conned all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu. Na mimi Riggy G. He conned all of us. Alikuwa anakuja, oh, Mwathani agocwo. Sasa amekuja kwenu, msangalele. Mwimalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali, mtalia vile watu ya mlima wanalia. All this, eh?
Hiyo yote ni utapeli. All those things he's promising, he will not do anything. He promised us atatumalizia barabara ya Mau Mau, kwisha. Nitajenga hii, nitajenga hii. So today he does not come to our place. The last time
Alafu sasa ili ujue kwamba Rigathi Gachagua hana chills kabisa, unasikia anauliza William Ruto ya kwamba Ruto, kusema tu ukweli, tuseme tu ukweli kabisa kabisa, unasema kwamba mimi ni mkabila na mimi ni corrupt. Kama kuna mtu ambaye hapaswi kuzungumza kuhusu corruption ni wewe, kwa sababu ile poll ambayo ilipeana dunia nzima inasemekana kwamba wewe ndiye walikuibia kura ukakuwa namba 2. Sikiza
So anaenda pale Western anasema tumefukuza huyu Rigathi Gachagua ati he is corrupt. William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption? And we sympathize with you because juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two. One, let me say, so Mr. President, be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself. If you think the people of Kenya are very intelligent, Rigathi Gachagua has not been associated with any scandal in this country. So wewe unaenda pale unasema he is incompetent. In matters incompetence, Mr. President, I tend to agree with you to a certain extent. Serikali yako ni ya uongo, kutenga, kudanganya watu. Uliandika mkataba na watu ya Western, ukasema utajenga 1000 kilometers, hujajenga. Umekuwa hapo juzi unafungua transformer. Wewe mimi ulitaka nikusaidie kudanganya Wakenya. In matters kudanganya Wakenya, Mr. President, I'm incompetent. Absolutely. I accept. Because hiyo alikuwa anataka tuende kulaunch barabara na anajua hakuna budget, tukitoka Matinga inafanya nini? Sasa hiyo ndio kazi rais anataka nimsaidie. Ndio anasema huyu haelewi programu za serikali. Sasa kwenda kupeleka Matinga ukijua hakuna kazi inafanya, hiyo ni programu ya serikali.
Sasa mtazamaji, mimi ningependa nikupe nikuachie na wewe pia uniambie maoni yako ni gani, kwa sababu hapa pale ambapo pamefika, William Ruto anapaswa kumwangalia sana Rigathi Gachagua. Na unasikia anaambia watu wa West, amesema kwamba kuna kitu anaenda kuform, eh? Kuna sijui ni chama, sijui ni movement wanaenda kutengeneza, na wakitengeneza hii movement itakuwa vigumu sana kwake William Ruto, kwa sababu hata sasa hivi kitu ambacho kinaumiza William Ruto sana ni ukiangalia watu wa Kisii, watu wa Kisii tayari wana Matiang'i. Ayo, ukiangalia Wakamba tayari wana Kalonzo. Ukienda uangalie Waluhya sasa hivi ni kama wanaweza kuwa na wako na Eugene na wanaweza kuwa na Natembeya. Haya, huku Nyanza ndio sijui bado wana nani. Nyanza ndio bado sijui wako na nani, ama pengine wanataka kuungana wakiwa kwenye serikali. Haya, Wakikuyu pia bado wanasema kwamba bado hawana mtu, lakini unaona Rigathi Gachagua yupo, lakini Rigathi Gachagua ni kama hata simama jinsi ambavyo anazungumza, yeye kazi yake ni kupeana pressure. Yeye kazi yake ni kupeana pressure tu. Sasa nina mambo mawili matatu ambayo ningependa nizungumzie kuhusu hili swala. Jambo la kwanza, ningependa kusema kwamba Rigathi Gachagua anazungumza hivi kwa sababu anajua the end of the day hakuna pale ambapo mtu yote anaweza kumpeleka. Of course he's a truthful man. So wakati ambapo ana expose William Ruto hivi, anamuexpose kwa sababu anajua the end of the day hakuna kitu ambacho anaweza pale ambapo anaenda kufanyiwa, kupelekwa. Alafu jambo la pili ni kwa nini William Rigathi Gachagua anazungumza hivi? Rigathi Gachagua anazungumza hivi kwa sababu William Ruto pia amemwattack sana. Umesikia kusema kwamba wakati ambapo William Ruto alienda kule Western, ilikuwa Rigathi Gachagua na kulaunch transformer. So ameenda Western akazungumza kuhusu Rigathi Gachagua, alafu baadaye akaenda ka launch transformer.
Peter, extremely angry, very irritable That for a whole 6 days he's just abusing me in Western Kenya. Rigathi Gachagua is not a road in Webuye. He is not a hospital in Vihiga. He is not a water pan in Kakamega. He is not a slaughterhouse in Bungoma. President of the Republic of Kenya has gone to Western for 6 days. Just talking about Rigathi Gachagua, occasionally Kalonzo Musyoka, because he's bitter that his voting bloc, the one that made him president, the Mount Kenya bloc, is gone and gone and gone forever. President William Ruto has a very short memory. This team here, we sat with him in my house and we assured him that he'll be president and we will do whatever it takes to make sure he is president. And we worked very hard. And we took him to State House. And when he reached there, he put aside everything we had agreed on, on how we need Kenya to be. We had 47 economic charters with each and every county, agreeing on the economic interventions that will be required for each county. He put them aside. We had agreed on the payment of pending bills for our business community to bring money into circulation. He put that one aside. We had agreed on the bottom-up economic model of putting money into people's pocket. The minute he reached State House, he changed course. He got a small team of economic advisors and came up with a very brutal program of removing whatever little money was in people's pocket from their pockets.
So hii ni vita ambayo iko katikati ya watu wawili. So mmoja akinyamaza, Rigathi Gachagua anaona kwamba akinyamaza ataonekana kama mtu mnyonge. So hata naye pia anapaswa kuzungumza ili angalau isionekane kwamba yeye ni mnyonge ama yeye hawezi kuzungumza. Ndio maana unaona Rigathi Gachagua anazungumza sana. So hili jambo la pili. Jambo la tatu, Rigathi Gachagua anaweka uoga kwake William Ruto. Alafu kwa kuweka uoga pia kuna jinsi ambavyo ana attract watu. Alishagundua kwamba unajua Rigathi Gachagua aligundua kitambo kwamba hana watu. Na si ati, na niliwaambia kwamba sio ati watu wanamfuata Rigathi Gachagua. Ni Rigathi Gachagua anafuata watu, haswa wale watu wa Mlima Kenya. Rigathi Gachagua anafuata watu kwa sababu alijua kwamba akienda peke yake hawezi. Anajua vizuri kwamba hii vita nikianza peke yangu na niende mimi mwenyewe sitaweza. So wacha nifuate hawa watu. Hawa watu nikishawafuata, kwa sababu bado hawana kiongozi, alafu mjua watu pia wanaona kwamba hatuna mtu ambaye anaweza katuongoza, hakuna mtu ambaye anaweza kuzungumza kwa niaba yetu. Angalia Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni hawezi akasema yale mambo ambayo Rigathi Gachagua anayasema. Angalia mtu kama Martha Karua hawezi akazungumza, hawezi akasema yale mambo ambayo Rigathi Gachagua anasema. Kina Wamuchomba watapiga kelele, yes. Kina Senator Methu watapiga makelele, lakini hawatasema yale mambo ambayo Rigathi Gachagua anayasema. Rigathi Gachagua is always a truthful man na hakuna chochote ambacho anakiogopa. So yeye atakwambia kile ambacho unafaa kusikia, ikipenda kukuuma ikuume. Ndio maana unaona Rigathi Gachagua anazungumza. Alafu la mwisho ni Rigathi Gachagua anajaribu kumueleza William Ruto vizuri ya kwamba wewe jipange. Jipange kabisa kwa sababu Mlima Kenya imeenda. Na ni kweli ukijaribu kuangalia Mount Kenya, Mount Kenya tayari sasa hivi imeenda kabisa. Hakuna mtu yote ambaye pengine anaweza kataka mambo yake William Ruto. Because all of course everybody is suffering. Wale wa Mlima Kenya wote wanaumia. So Rigathi Gachagua anachukua advantage of that. Na ndio maana umesikia anasema kwamba the Mount Kenya votes, all the Mount Kenya, kura yote ya Mlima Kenya imeenda. Kura yote ya Mlima Kenya imeenda na William Ruto hatapata chochote. Ushaelewa? So mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, nawe pia uniambie maoni yako ni gani. Na naomba pia tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.